Tumefiwa na watu wengi waliokuwa wanatuongoza. Nadiriki kusema safari hii tumefiwa sana, kwa sababu huyu mzee alikuwa muhimu mno. Utakumbuka zamani bodi ya filamu ilikuwa imeregarega, ni kama haikuwepo. Kwa hiyo sisi watu wa filamu tulihamishiwa BASATA, na huku BASATA tuliendelea kufanya kazi na huyu Mngereza. Hata bodi ya filamu ilipoimarishwa tulirudi kwa sababu ni chombo chetu, lakini bado tulikuwa kama vile tunatamani, na hata sasa tulitamani kama pia tungeendelea kufanya naye kazi kwa karibu. Kwa kweli sisi waigizaji na wasanii kwa ujumla tumepigwa. Utaona hata wakati ule wa nyuma katibu wetu mtendaji wa bodi ya filamu alipoleta matatizo, yule mama ambaye tuliandamana kwenda pale Dodoma kwenda kumshtakia kwa waziri mkuu, huyu mzee alitunga mkono sana, alikwenda na sisi, alisikia matatizo yetu mpaka tukatatuliwa lile tatizo, na sasa tuna kiongozi mwingine kwenye eneo letu. Kwa hiyo sisi tumepigwa, hili ni pigo kubwa sana kwetu. Yeah.
Tunaiona wapi sasa baba BASATA akiwa moja kati ya kipengele muhimu, mtu muhimu ameondoka, na hatima yenu wasanii inakuwaje?
Sijui itakuwaje. Hata sisi ukiona tunahuzunika ni kwa sababu hiyo tu, kwa sababu viongozi wetu wengi wanaotuongoza ni mabosi, ni watu wanapenda kukaa tu ofisini. Kwa tuna watu, lakini huyu Mngereza hakuwa hivyo. Sasa tunawaza na tunamuuliza Mungu kwamba imekuwaje mtu huyu, sijui ndio ile chema kidumu, lakini kuondoka kwa Ngereza sisi hatufikiri kama tunaweza kupata mtu wa aina yake, hatufikiri. Kwa hiyo tunamwombea pia mamlaka za uteuzi zitakapoteua, Mungu awaguse ili angalau walete hata mtu ambaye angalau hata nusu ya mambo matendo mema ambayo Ngereza alikuwa anatenda anaweza kuyafikia. Lakini tumeumia kwa sababu hatuoni mtu anaweza kuwa pale kama baba. Ngereza hakuwa boss, alikuwa ni baba, ni mlezi, ni mtu anasikiliza, anapata ushauri wetu. Hata ukiona hata anapotaka kufungia kitu ambacho kimekiuka maadili, sio tu wewe umekaa nyumbani unasikia hii sitaki, anakuita, mnakaa, mna discuss, na ndio uongozi. Kwa hiyo kwenye taifa letu viongozi wa namna ya Godfrey Ngereza ni wachache mno kwenye nchi hii.
Pengine mamlaka ikirudi chini zaidi, ikitaka mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya kazi sasa hivi, unamuona mtu huyo?
Yes, ninamwona mtu huyo, na kama ningekuwa naweza kupendekeza ama kuziomba mamlaka, kumwomba katibu mkuu au rais wa nchi, wangetusaidia kumpata bwana mmoja anaitwa Chuma, yuko pale UDOM. Ni mwigizaji, alikuwa anaigiza tangu Kaole, ni mtu makini, mweledi, msomi, lakini anaijua hii tasnia. Huyu Chuma alikuwa ana uwezo wa kuvaa viatu vya Ngereza, kwa sababu angalau sasa Chuma anaweza kufanana kwa matendo, ni mtu mnyenyekevu, msikivu, msomi, anaijua tasnia. Kwa hiyo mimi niziombe mamlaka, sio eneo langu, lakini kama wataona wanahitaji kuiendeleza hii sanaa na BASATA izidi kwenda mbele, nafasi hii wangetusaidia kumleta Chuma.
Kwa jina naitwa Zeno Kaumba, ni mkurugenzi wa lebo ya fashion inayoitwa Le Posh Fashion. Na sisi tupo kwenye tasnia ya mambo ya mitindo hapa Tanzania. Yeah.
Imeguswa vipi hata kampuni yako na msiba huu wa Ngereza?
Kwa kusema kweli tumeguswa sana kwa sababu Mngereza alikuwa ni mtu msaidifu sana hasa katika fani ya mitindo, na kama unavyojua wiki chache tu mwezi huu alikuwa hapo kwenye fashion show ya Swahili na tulikuwa naye pale, lakini ndio hivyo mipango ya Mungu, leo tunaona hatupo naye, tumekuja kumwaga kumpa heshima zake za mwisho, lakini tunasema asante sana kaka kwa kufanya kazi na sisi vizuri.
Turudi kwenye tasnia yako hii, tunaona siku hizi kumekuwa na ushindani mkubwa sana, lakini watu bado wakilalamika bei za mavazi ambayo yanatengenezwa na wabunifu wa Tanzania hapa zipo juu sana. Tatizo nini?
Kusema kweli hakuna tatizo sana, ila kitu ambacho kinaonekana kwamba ni gharama ni kutokana na material ambayo tunazitumia. Material ambazo tunazitumia ni za Kitanzania, ni za Kiafrika. Kwa hiyo unakuta mbunifu inabidi anunue material, a design, amtengenezee yule mtu. Sasa ukipiga zile cost zinaonekana ni juu, tofauti na nguo ambazo zinatoka China na nchi nyingine.